Ambayo yaliyokusudiwa. Lakini nikinukuu tu baadhi ya wachangiaji, nimshukuru Baba Askofu Masai mwenzangu hapa ambaye anaogopa kusafiri na mimi kwa sababu nitamla nyama. Mimi namuondoa wasiwasi. Kwa hizo nyama anachagua, si kila nyama anaweza kula, lakini asiwe na wasiwasi. Haya ni mambo ya dharura ambayo mlango wake ni mpana sana, ambayo sasa hivi sidhani kama yanaweza kutokea katika mazingira yetu ya kawaida. Ni mambo mapana sana. Lakini pia amezungumzia juu ya sadaka ambalo sajili amesema sadaka zile ruksa. Kwa hiyo waendelee kutuletea, lakini kwa siri. Nyinyi wanasiasa tuleteeni, lakini kwa siri hizo sadaka zenu. Namshukuru sana mwenyekiti wa maridhiano, ameeleza tatizo na wanawake wenyewe na sisi hatuwabani, akawashauri. Na Sheikh Ayubu Hussein amesema mwanamke bado hajitambui yeye mwenyewe, akatoa mfano wa matangazo ya biashara. Lakini sidhani kama wanawake wenye hekima zao na utu wao wanapendelea yale ambayo yanafanywa na baadhi ya dada zetu. Kuna maeneo ambayo TAMWA yenyewe inapiga marufuku na kukemea tabia za wanawake wenyewe kujidhalilisha. Si vibaya kutoa matangazo, lakini linaangaliwa hilo tangazo ni la sura gani, mwanamke huyu amevaa vipi. Mwanamke kutoa matangazo haya yanayoendelea katika dunia yetu hii ya sasa, unaweza ukavaa vizuri kwa heshima na ukatoa hayo matangazo yako kwa heshima, kwa maana ya vile mtu dini yake inavyoruhusu. Leo hakuna dini ambayo inaruhusu mtu kuvaa nusu uchi. Mfano dada Rose hapa amekaa mbele ya mashehe, mbele ya shekhe wa mkoa Arusha, mbele ya shekhe wa mkoa Dar es Salaam, tumemweka kati, lakini yuko kichwa wazi. Sasa hii kichwa wazi, dini yake haimlazimishi kujifunika hivyo, lakini dini yetu sisi inalazimisha, sio yeye, lakini kwa maana ya kwamba sheria za Kiislamu zinamuhusu mwanamke wa Kiislamu. Sasa usije kumlazimisha dada Rose avae hijabu wakati si sheria yake wala si dini yake. Kuna wakati tunakosea. Kuna wakati tunakosea. Hata kuna baadhi ya madada wakija pale ofisini kwangu, mwingine huwa anashinda sema sijajifunika na nini, watu wangu wanamzuia, wewe huwezi kwenda kwa shehe hivi, kanunue mtandio Kariakoo kule. Anawaambia hapana, mnafanya makosa. Anayefungika kuvaa Kiislamu ni yule ambaye aliyokubali Uislamu. Sasa huyu amekuja Esther Magdalena ofisini kwangu, namlazimisha ajifunike, kwani ndio dini yake? Kwa hiyo usimlazimishe mtu katika jambo ambalo si la dini yake. Kwa hiyo ndio maana tumekaa hapa na Mama Rose, wala hatuna shida. Maana wako watu wengine hata wakirusha picha. Sasa wale mashehe gani wale? Yaani umekaa na mwanamke kichwa wazi, huyu Rose sio Maria. Usitupe tabu bwana, hebu kasome vizuri. Lakini pia kiujumla kwamba matangazo yale ambayo ya wanawake ambao hawavai vizuri, hiyo ni shida ya hao mabinti wenyewe ambao tunatakiwa sisi sasa tuwaelekeze vizuri. Lakini Sheikh Ghulam ametoa shukrani sana na amezungumzia pia kina dada ambao barabarani wanapita siku hizi kwenye magari haya, wana katika barabarani huko, mambo yako sana, hata hasa siku za weekend wanatoka huku wanakwenda kule. Na nadhani jeshi la polisi eneo hili linaweza kutusaidia sana. Hata mimi binafsi niliwahi kukamata kama gari mbili, tuko kwenye foleni, alafu ile pickup ndio iko mbele yangu. Shehe wa mkoa anaona mambo kule si ya kawaida, na ndio tuko kwenye foleni. Kwa hiyo Yale mambo yakawa mazito. Nilichofanya nilimpigia tu OCD pale. Kama bana kuna gari fulani barabara fulani, naomba hii gari hebu wapigeni watu wenu barabarani hapa. Na kweli wakapigia na simu tu, haikuvuka mataa, wakaiweka pembeni, kwamba wanafanya vitu nje ya maadili. Na walikamata ile gari na wale wakashushwa. Sasa jeshi la polisi likifanya hivi mara mbili tatu, maana yake ile jambo utaondoka. Israeli, Baba Askofu, nakushukuru, una jina kubwa
Unajua kujitaja vizuri.
ya Israeli. Maana tunaposema Israeli ni Yakobo. Ya ukisema Israeli ni Yakobo, ni auladu Yaqub.
Yeah.
Ukija ile ya Bani Israeli kwa maana ya aulada Yaqub. Kwa Israeli ni Yakobo, umebeba jina kubwa sana. Nakumbuka Abdullah ibn Abbas alitafsiri ni neno la Kiebrania hili. Alisema Isra ina maana ya abdu na Il ina maana ya Allah. Kwa maana Israeli ni mja wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Yakobo. Nakushukuru Baba Askofu, katibu wangu wa maridhiano, umezungumzia elimu kwa kina. Kina mama wapewe elimu, na ukazungumzia zile 50 50 ziko wanatudai sisi, lakini mama amezifafanua vizuri zile 50 50. Namshukuru mama wa Chadema. Chadema wakiingia mahala utawajua tu, maana ile jezi yake pale haihitaji kusema, kasema vizuri sana kwamba iko hofu kwa wanaume, na mimi niseme hofu hiyo kweli tunayo. Hofu hiyo kweli ipo. Sasa mpaka muiondoe patachimbika, sio kazi rahisi sana, kwamba tukiwaachia mtatupa shida. Hofu hiyo ipo, lakini umezungumzia tu matukio ya uvunjifu wa amani, CCM kutoa ahadi mbalimbali kinyume na hivi, lakini ndio swala la msajili ambalo amelisemea. UPDP namshukuru, ameomba kamati za amani ziwatazame zaidi wanawake, ziwalinde, ziwatetee. UNDP amezungumza vile vile kwamba ni chombo muhimu, lakini wakili wa CCM pale amezungumzia kukosekana upendo kati ya vyama, tupendane. Almuhimu kwamba watu wamechangia vya kutosha, na sisi tunapozungumzia haki hizi tunazungumzia haki nyingi sana. Tunapozungumzia haki za mwanamke leo tumekita hasa kuzungumzia haki za uongozi, lakini kuna haki za mwanamke katika ndoa, kuna haki za mwanamke katika kushauriwa, kuna haki za mwanamke katika kumiliki mali, kuna haki za mwanamke katika kufanya kazi, kuna haki za mwanamke katika kurithi. Zote hizi ni huquq, ni haki mbalimbali ambazo zinazomhusu mwanamke. Kwa hiyo kuna wakati tutakuja kuzungumzia haki ya mwanamke katika mirathi, maana wako wengine ambao wanawanyima wanawake mirathi kwa sababu tu ya jinsia zao. Lakini tutakuja kuzungumzia haki ya mwanamke anawezaje kumiliki mali, ndio lile nilizungumzia Sheikh hapo, lirijali nasibun mimma iktasabu wa linnisa nasibu mimma iktasabna. Na kuna haki za kushauriwa, mwanamke anaweza kushauriwa. Haki ya kufanya kazi, mwanamke anaweza kufanya kazi. Kuna haki nyingi sana ambazo mwanamke huko nyuma hakuzipata. Hata ukiangalia namna mwanamke alivyodhalilishwa huko nyuma, ukiangalia zile al-ankihatu allati hadamaha al-Islam, ndoa ambazo zilizovunjwa na Uislamu. Uislamu ulikuja kuvunja ndoa nyingi sana ambazo zilikuwa zinamdhalilisha mwanamke. Mfano, kulikuwa na ndoa ile nikahu shighar ala sabili badal, mathalan kwamba mzee Juma na mzee Hassan wanabadilishana mabinti zao.
biduni sadaka, bila ya mahari, kwamba mimi nakwenda kwa Abdulrazak, bwana chukua binti yangu nawe nipe wako. Hakuna mahari yoyote iliyotolewa kupewa yule binti. Mwanamke alifanywa hivyo na jamii iliridhika kwamba hiyo ni ndoa na watu waliishi. Kulikuwa na ndoa ya nyingine ile nikahu rahat, yani ndoa ya kikundi. Ndoa hii ilikuwa yajtamiuna rijalu limra'atin wahida, yani wanaume wanakusanyika kumwendea mwanamume mmoja, mwanamke mmoja. Wanaume wanakusanyika kumwendea mwanamke mmoja, watano, 10, 15. Akipata ujauzito, siku ya kujifungua, wale waliomuingilia wote wanajipanga pale, alafu wanakwenda anachagua kwamba huyu mtoto ni wako baba askofu, hata kama alifanana na shehe, wewe una khiari, ni lazima upokee kwa sababu ulishiriki katika hilo tendo. Hiyo ilikuwa ni ndoa na jamii iliridhia. Kulikuwa na ndoa ile nyingine, nikahu istibdha, yani ndoa hii ilikuwa yursilu rajulu mraatahu ila shakhsin najibi fi nadhrihi liwaqi'aha rajaa najabata alwalad, yani mtu anamchukua mkewe anampelekea mtu ambaye katika mtazamo wake anaona ana kizazi, ili amwingilie kwa kutaraji atapata mtoto. Kama nimekaa miaka 5 6 sizai, acha nimpeleke kwa Joseph, atamuingilia, akishapata ujauzito anarudi. Jamii iliridhia na yule mtu aliridhia hivyo. Kulikuwa na ndoa ile nikahu makti, ndoa ya machukizo. Ndoa hii ilikuwa yatazawaju akbaru al-abna zawjata abihi ba'da wafati, yani mtoto mkubwa wa kiume anaoa mke wa babake baada ya kufa babake, kwamba baba amekufa, sasa mtoto mkubwa wa kiume ni nani? Ni Hasan. Anaambiwa nenda kamrithi mamako. Zote hizi ni ndoa ambazo kabla ya Uislamu zilikuwepo na Uislamu ukaja ukazifuta, ambazo zote ni dhahiri zilikuwa zikimdhalilisha na kumkandamiza mwanamke. Na dini zetu zote, ndoa za namna hizo zote imekuja kuziondoa. Kwa hiyo mwanamke ana heshima sana, na ndio maana hata Uislamu si dini ambayo iliyoleta taadudi zaujat. Swala la watu kuwa na wake wengi halikuletwa na Uislamu. Uislamu umekuja umewakuta watu wana wake wengi, mwenye 10, mwenye 15, mwenye 50, mwenye 30. Uislamu ulichofanya ni taqyid, ukaja kufunga, ukasema basi mwisho wa 4. Yani katika hao 50 ulionao hapana, katika hao 20 ulionao hapana, katika 10 ulionao hapana. Ndio Uislamu ukasema basi mwisho wa 4. Ndio wakati ule mtu anakuja mbele ya Mtume anaukubali Uislamu, wanawake 20, 25. Mtume anamwambia la, waache au wengine, baki na 4. Nimeona na watano, baki na 4. Kwa Uislamu sio ulioleta swala la uke, yani wake wengi. Ukisoma historia tunajua kina Suleiman, kina Daud, kina Abraham, kina nani, wengi wamepita manabii na watu wengine walikuwa na wake zaidi ya mmoja, lakini Uislamu ndio ukasema angalau mwisho wa 4. Sasa yote haya ukiangalia, na hata hao wanne wana taratibu zao, si jambo la kukurupuka tu, na ndio maana watu wengi wanachemka. Abdulrazak unaangalia si unaona kachemka, kwa sababu hawezi zile taratibu. Abdulrazak kaona atulie na mmoja. Sasa bahari hiyo katuachia sisi mabingwa, tuna zaidi ya Zaidi ya mmoja. Yaani kuna taratibu, sio kwamba ni swala tu la kuoa hivi, hapana. Kuna taratibu nyingi, alimradi mwanamke anahifadhiwa na sheria na analindwa sana. Mwanamke analindwa sana, na ndio maana dini zetu zote zimemtazama mwanamke katika sura ya heshima. Mwanamke anatazama katika sura ya heshima. Kwa hiyo kiufupi kwamba ziko haki nyingi zinazomhusu mwanamke. Ziko haki nyingi zinazomhusu mwanamke, na sisi kama kina baba tuna haki ya kuwatazama. Na wanawake, Dr. Rose, mko wengi kisensa, mko wengi duniani. Tukichukua mmoja mmoja itakuwa shida. Sasa tukipunguza punguza wawili wawili, watatu watatu, angalau tunapata hesabu, ule uwiano unakaa vizuri.
Kuwaheshimu basi na kuwapa nafasi ya kuwa viongozi.
Sawa, tutawaheshimu na tutawapa viongozi. Basi mimi nawashukuruni.